Oscar, Yanga wameitikisa nchi kwa mkataba mnono wa shilingi bilioni 12 kutoka SportPesa.
Ndio.
Na tunaweza kusema Yanga ndiyo klabu yenye thamani kubwa zaidi Tanzania kwa sasa kwa hili donge nono tulilolishuhudia.
Hatuna tafiti za moja kwa moja ambazo zinaonyesha timu yenye thamani kubwa zaidi kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia kusaini mabilioni ya pesa ambayo wamesaini leo hii si kigezo pekee ambacho kinatumika kuweza kutengeneza value ya taasisi kama Young Africans. Kuna aspects nyingine, ingawa mikataba hii minono nayo pia ni sehemu ya vitu ambavyo vinaongeza thamani ya klabu yenyewe, lakini kwa sababu hatuna tafiti tunaweza kutoa mtazamo. Kimtazamo wa mzee wa Kaliua, yes, Yanga inaweza ikawa ndio klabu yenye thamani kubwa zaidi Tanzania.
Kulingana na hili donge lililotupwa mezani.
Hili donge nono, lakini pia kwa kutazama vitu vingine.
Ehe.
Ilikuwa ni last year tulishuhudia Young Africans wakisaini mkataba wa bilioni 34 na kidogo hivi kutoka Azam Media kama mkataba wa wao kuuza content yao kwa Azam.
Okay. Kwa Azam.
Ilikuwa ni bilioni 34. Leo hii wamesaini mkataba na SportPesa wa bilioni 12. Ule mkataba wa bilioni 34 ni wa miaka 10. Huu mkataba wa bilioni 12, pole binti, ni wa thamani ya bilioni 12.
Bwana we. 12 eh?
Ukijumuisha hii mikataba miwili tu, Yanga wametengeneza bilioni 34 na 12 ni 46.
Na 10 na 46.
Hizi ni bilioni 46 kwa sponsors wawili tu. Klabu ya Simba ambayo kwenye nchi yetu hawa wawili ndio wanaokimbizana.
Yeah.
Simba wamemuuzia mwekezaji hisa asilimia 49 kwa bilioni 20.
Kwa miaka mingapi?
Hisa si milele hiyo. Ni biashara ambayo inaenda kufanyika pale. Kwa hiyo kama Simba inaweza ikauza hisa asilimia 49 kwa bilioni 20, hawa Yanga wakatengeneza bilioni 46 ndani ya miaka 10. Ukiachana mbali na wao wako kwenye transition, watakuja kupata mwekezaji, achana na sponsorship ya vitu vingine, kuna namna ambavyo unashawishika. Possibly Young Africans ndio timu yenye thamani kubwa zaidi Tanzania.
Do, sawa. Lakini Simba wako Misri bado.
Wako Misri na walisaini hivi karibuni mkataba na Mbet kama unakumbuka.
Ehe. Na wao walisaini mkataba hivi juzi kati na Mbet.
Ndio.
Lakini hawakusema wamesaini dili la shilingi ngapi. Kwa nini?
Kama kuna kitu ambacho hakieleweki ni namna ambavyo Simba wametoa taarifa nusunusu. Mkataba una vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuvieleza kwa watu. Lakini kama kuna vitu muhimu ni kueleza mkataba ni wa muda gani na thamani yake ni kiasi gani. Yanga wamekuwa wawazi. Wamesema mkataba ni wa miaka 3 wa bilioni 12. Simba wamesema mkataba ni wa miaka 5, hawajataja thamani ya mkataba ni kiasi gani, wakasema tarehe 1 August ndio atakuja kutaja.
Yeah.
Lakini swala kujiuliza ni moja tu.
Watatangaza.
Mpaka wamefikia sehemu wamemtangaza mdhamini, wameanza kumtumikia kwa kuvaa jezi za kwake na bidhaa za kwake, manake hii ni deal done. Thamani ya mkataba inajulikana.
Jioni ya leo.